Hundreds of mourners turned up at St. Michael Teriga High School to pay their last respects for a man who paid the ultimate price trying to pacify the volatile Kerio Valley. Members of the clergy, leaders and members of the public came together to eulogize Father Bett, who was killed by suspected bandits in Elgeyo Marakwet.
Hao wahalifu ikutane na sheria. Mimi sitasema kwamba wauawe, mimi sitasema hivyo, lakini wapatikane na sheria ifanye nini? Ifanye kazi yake.
Speakers did not hide their frustrations over the slow pace of investigations into the murder. Nandi Senator Samson Cherargei called out Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen, demanding that he should first fix insecurity at home.
Now they say charity begins at home. If you cannot fix the security from your home, how can you fix the security of the country? We must be honest about ourselves.
Hata ya Yesu kulikuwa na sababu kutuokoa, hata ya nani kuna sababu, lakini ya Alois ni kwa nini?
Ni ile kila mtu amesema they have crossed all the red lines. Kuanzia watoto, akina mama, wazee, sasa wamefikia mapadri.
Deputy Inspector General of Police Eliud Lagat promised the slain priest family and mourners that the government will leave nothing to chance in bringing the killers to book.
All those people who participated in the killing and all the atrocities in Kerio will definitely face the full wrath of the law.
Elgeyo Marakwet Governor Wesley Rotich apologized to the Olessos community over the killing of the priest who was serving at St. Mathias Mulumba Parish in Tot.
Tungekuwa na uwezo, hata mimi kwanza tungezuia. Tunawaomba msamaha, na hiyo hasira nilipigiwa mpaka na wanafunzi wa shule wa university na kila mahali. Wananiambia hata Amerika, wananiambia saa hii hata hatuendi mahali, tukienda tunaambiwa nyinyi watu ya Elgeyo Marakwet ni wauaji.
Hiyo eneo la Kerio Valley lazima ikuwe gazetted as disturbed area.
Timothy Simwa, K24TV.